Yes.
Tumeona sasa hivi Simba yupo nafasi ya pili.
Yeah.
Kwako unaiona wapi hapo?
Kwanza ni waambie wanasimba mapema kabisa, chuma cha Mjerumani, kwa propaganda zinazoendelea kuhusiana na Chasambi, wasipoangalia Simba wanaingia kwenye mtego wa propaganda za Young Africans, na kwa ubora wa Young Africans waliokuwa nao na kikosi cha Simba kilivyo, akikosekana mchezaji mmoja tu inakuwa ni shida, kama dhidi ya Fountain Gate.
Kwa maana
Kwa hiki ninachokiona msimu huu, Simba isipokuwa makini, hii sitaki kesi baadaye, isipokuwa makini, huenda Simba ikashika nafasi ya tatu tena msimu wa ligi kuu ikiisha. Amini ninachokwambia, kwa hii hali inayoiona, wasipokuwa makini, Simba isipokuwa makini, inaweza ikashika nafasi ya tatu ligi kuu msimu huu.
Simba
Wasipokuwa makini, elewa neno wasipokuwa makini, kwa sababu wameingia kwenye propaganda ya Ladack Chasambi, wanashindwa kufahamu kuna mechi ambazo nyingi ziko mbele yao, lakini pia kikosi chao namna ambavyo kilivyo, sawa, labda itokee Azam FC iseme Simba shika nafasi ya pili, Singida Black Stars pengine itokee iseme Simba shika nafasi ya pili, lakini kwa namna ambavyo ninavyoona gari ya Yanga ilivyowaka, Simba wasipokuwa makini nafasi ya tatu msimu huu, wasipokuwa makini, sitaki kesi baadaye kuulizana hapa, wasipokuwa makini msimu huu nafasi ya pili, nafasi ya tatu inawahusu wasipokuwa makini Simba, kwa sababu najaribu kuangalia hapa, triki katokea ni maisha, Mpanzu kapata injury, Kibu ndo tushaona enka yake, kwa hatujui anaendeleaje.
wampe nafasi ya tatu inawahusu.
Dinchale ya ua anaenda kucheza nani pale juu pale?
Noma.
Anaenda kucheza nani pale juu? Hawa wasipoangalia nafasi ya tatu msimu huu, wasipokuwa makini Simba nafasi ya tatu. Assalamu alaikum. Mechi ya Simba na Tanzania Prisons.
Hiyo mechi kwako unaiangalia vipi?
Hii mechi bwana, hii mechi unajua moja kati ya timu mbovu ligi kuu ni pamoja Tanzania Prisons. Prisons hawa walijichanganya kumuondoa Madiali ambaye alishaanza kutengeneza project nzuri sana. Tena alichukua timu katikati mwa msimu kama sitokosea. Timu ikaanza kujengeka kuwa na ushindani fulani bora. Sawa, unajua hata kama hauna wachezaji bora kivile, lakini ni mpango wako wa nidhamu, approach yako kwa mpinzani unayekwenda kukutana naye inakuwa ya aina gani? Alikuwa nayo Ahmad Ally. Prisons wakashindwa kumbakisha pale, kaondoka zake. Timu mpaka dakika hii ni timu ambayo ina wachezaji wenye umri ambao umekwenda, ambao hawana ubora. Ndio wake na Samson Mbangula. Mbangula akaanza kucheza leo muda mrefu, si ndio?
Muda.
Sasa kama ni hivyo, kwa hiki ninachokiona, wasipokuwa makini, hasira ambazo Simba amezipata Manyara huenda zikawakuta Prisons KMC. Amini ninachokwambia, wakija kindezindezi hii mechi inawezekana Mpanzu akaanza kushaini kwenye hii game.
Mpanzu amekuwa na kiwango bora siku hizi, wengi walimsema, wachambuzi wengi
Yaani wasipokuwa makini, huyu Mpanzu kama atakuwa yuko fit na siku nzuri kazini, huenda kani mechi yake ya kwanza kuanza kuscore. Labda wamakinike naye kwa sababu naongea haya kwamba AMBOKILEE akasema Mpanzu atatufunga mechi hii na Prisons, basi wakamkabe mpaka basi. Lakini
watano.
vinginevyo Prisons naona ni mechi ngumu sana kwao. Hii mechi ngumu sana kwao.
Kwa kweli katika makipa wawili unaona nani bora kumzidi mwenzake hapo?
Kwa swali lako, nani bora kati ya magolikipa Djigui Diarra na Djigui Diarra pamoja na Musa Kamara? Musa Kamara amekuwa na kiwango bora msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania, lakini ndiye ambaye anaongoza kwa clean sheet 13 mpaka dakika hii. Djigui Diarra ana clean sheet 8 mpaka hivi sasa. Mimi kwangu golikipa bora mpaka sasa hivi kwa ligi kuu soka Tanzania,
Sasa hivi.
yani bado nampa heshima Djigui Diarra.
Kwa maana vipi?
Ya Djigui Diarra ana deserve kwa golikipa bora kwangu. Yani nitakuwa ni mtu wa ajabu kumkosea heshima Djigui Diarra, kwamba yani nazungumzia kama golikipa tuliokuwa nao. Achana msimu huu. Msimu huu Musa Kamara amekuwa bora kuliko Djigui Diarra, na ndio maana anaongoza kwa clean sheet.
Lakini kwa magolikipa wote tuliokuwa nao, golikipa bora overall, si ndio? Djigui Diarra. Mafanikio yake aliyokuwa nayo. Sawa. Kumbuka Djigui Diarra ni golikipa mwenye mafanikio kuliko magolikipa wote kwenye ligi yetu mpaka dakika hii.
Nasema magoli yanayofungwa ni ya kizembe sana.
Kufungwa lazima ufungwe tu. Walipata vizuri? Mbona kina Emmanuel ndio wanafungwa? Wakina Iker Casillas, mbona walikuwa wanafungwa miaka yao? Si ndio? Wakina David De Gea na wengine walikuwa wanafungwa. Ni vitu vya kawaida kutokea. Usipokuwa makini unafungwa, lakini haimaanishi kwamba ni golikipa mbovu, hapana. Yaani niseme kwa sababu Djigui Diarra kafungwa lile goli basi ni golikipa mbovu? Hapana. Huyu Djigui Diarra alifungwa na jamaa mmoja aitwa Sefu Karie KMC kule. Tena alipigwa mbali kweli kweli imo. Kuna time unafungwa. Si ndio? Lakini haimaanishi kwamba ni golikipa ambaye umekamilika 100% sasa kwamba au ni dhaifu kabisa, hapana. Kwani Djigui Diarra, amini Musa Kamara, mbona alifungwa na Coast hapo? Lakini ukitaja magolikipa bora mpaka dakika hii ni magolikipa wa kigeni ambao tuko nao nchini Tanzania. Djigui Diarra namba 1 kwangu, anafuata Musa Kamara. Si ndio? Mimi kwangu golikipa namba 1 kwa magolikipa wote ambao tuko nao. Si ndio? Ukiondoa clean sheet za Musa Kamara 13, lakini kwa heshima na historia aliyokuwa nayo Djigui Diarra katika soka la Tanzania mpaka dakika hii, Sheikh Djigui Diarra mimi wa kwanza, wa pili Musa Kamara. Musa Kamara sijaona mtu kukompete naye ukimuondoa Djigui Diarra.
Mna.
Yaani unajua unapokuwa na magolikipa kama wale, cha kwanza unakuwa na uhakika kazini. Sawa?
Kamala na Diarra.
Kamara, Djigui Diarra. Golikipa namba 3 ambaye mimi namuelewa. Golikipa namba 3 ambaye mimi namuelewa anaitwa John Noble. Yeah, yule Fountain Gate yule. Yule mtu yule. Ile kipa. Ile kipa ile. John Noble.
Kadi mbili kwa pamoja juzi hapo.
John Noble kipa, John Noble kipa. John Noble kipa mzuri sana. John Noble kipa mzuri sana. Kipa mzuri sana. Yes. Kwa hiyo golikipa namba 1 kwangu mimi Djigui Diarra. Namba 2 namweka hii nitataja magolikipa wangu sasa.
Kwako.
Magolikipa wangu za nao waelewa mimi. Djigui Diarra namba 1, namba 2 Musa Kamara, namba 3 John Noble, namba 4 namweka Manula. Namba 4 namweka Manula. Maana jaribu kuangalia Manula hawa anaweza kakompete nao, lakini Manula kwa hao wengine ambao wamebakia hawamfikii Manula.
Hivi Manula bado yupo?
Manula yupo kipa mzuri.
Wapi?
Yuko Simba.
Mbona tumuone?
Wote kuna Manula akaenda Azam na daki. Anaanza kikosi cha kwanza pale.
Simba adaki.
Simba daki kuna ubora na kuna mambo mengine mengine ambayo yanaendelea ndani ya Simba Sports Club. Yes, mambo mengine. Hamwezi mkadaka magolikipa wawili. Si ndio? Lakini haimaanishi kwamba Manula ni golikipa mbovu, hapana. Lazima tumpe heshima yake. Tanzania wani. Wewe unakwenda kumfanyisha nani? Na Metacha. Yaani Manula mfanyisha na Ali Salim? Hapana. Msheri? Hapana, hapana. Hapana. Wakina Yona si yao? Hapana. Manula yupo kwenye eneo lake kubwa sana la ushindani Afrika. Siwezi kumshushia heshima hata mara moja. Lakini yanayoendelea ndani ya Simba wao wanajuana. Na ndio maana adaki. Anasafiri na timu lakini adaki. Lakini kiuhalisia hata mtu ambaye yuko pale sio kumchezea. Hey, Musa Kamara, Sheikh Musa. We Musa fa mchezo Musa we. Musa sio mchezo Musa. Musa.
Upate kazi.
Musa. Kwanza hata goli ambayo amejifunga lile nani, yani ile kulingana mazingira pale. Maana angedaka pengine angekula kadi nyekundu au ya njano na free kick ingepigwa. Umepata vizuri? Yeye alijua ata control mpira.
Na goli ingekuwa goli.
Na goli ingekuwa goli vile vile. Sasa nini maana yake? Mimi siwezi nikamjaji Pimpin Kamara kwenye goli kama lile, hapana. Ni uzembe bwana mdogo, bwana Ladack Chasambi ambacho amekifanya. Alikuwa na option nyingi za kupiga, akafanya mistake ndio imetokea. Yes.
Na Diarra pia ilikuwa ni mistake pia. Na Diarra pia ilikuwa mistake.
Djigui Diarra alifanya mistake pia kwa sababu wanataka kuniambia oya anaisha mpira yule jamaa, anapiga moja kwa moja yule.
Ya akasema
Hamna shida, akataka kudaka mazima imo.
na umudu.
Kwa ni vitu vya kawaida. Kuna muda napatia kwenye mechi ya MC aje alitungua hivyo hivyo, akaikamata, akatulia. Si ndio? Hiyo amemwahi. Ya mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa hata kutungua ni kawaida. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa wanakutungua hadi ndugu zako. Ndio yale kila Chasambi. Kamtungua ndugu yake. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.